Nafasi ya kumuuliza swali mgombea. Mheshimiwa Tundu Lissu, nauliza swali kwa mujibu wa katiba ibara ya 2 ibara ndogo ya 3 ambayo inazungumzia maadili na inataja sifa za wagombea ikiwamo uwajibikaji. Sambamba nasoma ibara ya 7 ibara ndogo ya 7 aya ya 16 ya katiba ya chama ambayo inataja kazi ya baraza kuu ya kuthibitisha wagombea wakiwemo mwenyekiti na makamu wenye viti. Kikao ambacho kilifanyika tarehe 19 ukamthibitisha Ezekia Dibogo Wenje ukiwa sehemu ya wajumbe kuwa mgombea, mtu ambaye Mheshimiwa Lissu ulideclare kuwa ni dalali. Swali langu Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa kuwa moja ya sifa ya viongozi wa chama ni uwajibikaji, na kwa kuwa ulisema Wenje ni dalali, na kamati kuu tarehe 19 ilimpitisha Mheshimiwa Wenje, na baraza kuu tarehe 20 ulikuwepo mkampitisha tena mtu ambaye ulisema ni dalali, kwa nini haukuwajibika kisiasa kwa kujiuzuru kama kweli Wenje ni dalali na haukukubaliana na wenzako kwenye kikao cha kamati kuu? Na vipi sasa endapo mkutano mkuu huu utamchagua Wenje na pengine wewe ukawa mwenyekiti, utawaambia nini wananchi ikiwa ulishamtangaza kuwa ni dalali? Au swali
Swali, swali, swali kaka. Umeshauliza swali.
namalizia Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hivyo Mheshimiwa Tundu Lissu, swali langu tu ni kwamba kwa nini ulishindwa kutii ibara ya 2 ibara ndogo ya 3 ya uwajibikaji wa kisiasa endapo ulikuwa hukubaliani na maamuzi yaliyofanywa tarehe 19 na tarehe 20? Asante.
Karibu.
Asante, asante sana.
Swali moja, jibu swali moja.
Mimi siwezi nikajiuzulu kwa dhambi za mtu mwingine. Najiuzulu,
Jamani, jamani.
nawajibika kwa matendo yangu na kwa kauli zangu. Siwezi nikawajibika kwa uchafu wa mtu mwingine. Pili, kwa taarifa yako, na mimi nilimsikia Wenje akisema alikuwa anategemea Abduli anilipe mapesa ili na yeye apatiamo humo. Hiyo ndio tafsiri ya udalali. Huo ndio udalali wenyewe.
Jamani, utulivu basi. Asante sana. Mwisho kabisa kule. Mwisho kabisa kule. Mwisho kabisa kule.
Peoples. Mheshimiwa, mimi jina langu Musli Hamis Rajab, mwenyekiti wa wilaya Mjini Magharibi Unguja. Namuuliza swali langu Mheshimiwa Lissu. Mheshimiwa Lissu alikuja akaomba ridhaa ya kugombea urais.
Sikilizeni.
Chama kikamridhia kumpa kugombea urais, na akafanya mikakati mikubwa katika kugombea urais. Na mheshimiwa namuuliza, mwisho wa siku Mheshimiwa Lissu baada ya vitakuro vyote vya kugombea urais aliishia katika ubalozi wa Sweden. Na la pili, mheshimiwa namuuliza, je, mheshimiwa leo unataka kugombea, unataka uwenyekiti?
Swali ni moja kaka, swali ni moja. Swali ni moja tu. Hakuna swali la pili, swali ni moja tu.
Haya.
Ukishasema mbili umekosea. Swali ni moja tu. Tunaomba ujibu mheshimiwa swali aliyouliza. Sikia.
Asante sana. Yote haya ni maswali mazuri tu. Sikuishia ubalozi wa Sweden kaka, nilikimbilia ubalozi wa Ujerumani. Nilipata hifadhi ubalozi wa Ujerumani kwa sababu mimi ninayetembea na risasi mgongoni na niliyeponea risasi 16, ninafahamu maana ya kuambiwa unakuja kuuawa. Kwa hiyo, kwa sababu nilikuwa nimeambiwa wanakuja, wanakufuata, wanakuja kukumaliza, inabidi uishi ili upigane siku ya pili. Ilibidi niokoe maisha ili nipate fursa ya kupigana siku nyingine. Na kwa taarifa yako tu, na kwa taarifa yako tu,
Jamani, utulivu, utulivu.
na kwa taarifa yako tu,
Nyie ni viongozi, tulieni bana.
na kwa taarifa yako tu, jenerali wetu alikimbilia Kenya na baadaye Dubai. Bwana Wenje alikimbilia Canada, Mheshimiwa Lema alikimbilia Canada, na mimi nilikimbilia Ubelgiji, kwa sababu tulihitaji kuokoa maisha ili tuweze kupambana tena.
Tunasema nyie ni viongozi, wageni wako hapa. Wamekuja wageni wanaangalia hapa, mnatia aibu. Haya, Bwana Kalumuna hapa. Bwana Kalumuna hapa. Mpe hapo.
People! People! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgombea, ninaomba nikuulize swali. Mwenyekiti, naomba tafadhali unilinde.
Naomba mkae chini jamani. Punguzeni kelele, kaeni chini.
Naomba unilinde Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa
Jamani, muwe watulivu. Endelea, endelea.
People, ndani ya chama na ndani ya vyombo vya serikali.
Uliza swali kamanda.
Sasa nakuuliza swali, umejipangaje kama mwenyekiti mtarajiwa ukichaguliwa kupambana na matendo ya kirushwa ambayo kwa namna moja au nyingine yamekuwa yakipigiwa kelele katika chaguzi ndani ya chama chetu?
Asante sana.
Naomba ujibu swali.
Jambo la kwanza la kufanya ni kuikemea rushwa hadharani na kwa sauti kubwa. Jambo la pili ni kupambana nayo kwa vitendo. Kupambana nayo kwa kuhakikisha kwamba kama kuna dalili za rushwa kwenye chama zinachunguzwa, na ili zichunguzwe, kamati kuu inapaswa kuielekeza kamati ya maadili kuchunguza rushwa ndani ya chama, na nitaimove kamati kuu kuchunguza rushwa ndani ya chama.
Asante mheshimiwa, omba kura.
Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, nimewarudieni tena leo. Kama nilivyosema, tuko njia panda. Tunahitaji mkakati mpya na uongozi mpya. Miaka 21 inatosha. 21 inatosha. Tuanze upya. Na waombeni mniunge mkono kwenye hii safari ya mabadiliko katika chama chetu.
Asante, asante sana, asante sana.
Asanteni sana.
Jamani, ndugu zangu, nyie ni viongozi bana, tunaomba utulivu. Nyie ni viongozi, tunaomba utulivu bana. Tunaomba utulivu, nyie ni viongozi. Ndugu viongozi, tunahitaji utulivu. Peoples! Peoples! Chadema! Ndugu zangu, tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nilikuwa nadhani kwa muda huu kulikuwa na haja ya wewe kutoa matangazo kuhusiana na hali halisi, wajumbe warudi ndani ya ukumbi, lakini pia na mengine mengi ambayo
Peoples.